Ndiyo hasa kilele cha maisha yake. Ujana ni nini? Ujana ni kipindi kwenye maisha ya binadamu ambacho ndiyo hasa kilele cha maisha yake. Maisha yoyote ya kijana yanategemea sana, au maisha ya mtu yoyote yule yanategemea sana kwa sehemu kubwa maamuzi anayoyafanya kwenye kipindi hiki sasa cha ujana, maamuzi anayofanya kwenye maisha yake akiwa kijana, sio mzee, akiwa kijana. Decisions unazozichukua sasa hivi zina madhara kwenye maisha yako hujapata kuona. Kila mwanaume, kila mwanamke, kila rafiki unajiconnect na yeye ana madhara makubwa kwenye maisha yako. Na ninaposema madhara, mnielewe, namaanisha outcomes. Madhara sio lazima yawe mabaya, yanaweza kuwa ni mazuri. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ninamaanisha kila unayekutana naye kwenye maisha yako amebeba kusudi la Mungu maishani mwake. Kila mtu, mwanamke awe mwanaume, awe mama mtu mzima, awe mbaba mtu mzima, awe kijana, awe mtoto, ukikutana naye wewe ana hatma ndani ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na impact hiyo au madhara hayo yako kwenye vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni kwenye ndoa. Kipengele cha pili ni kwenye elimu. Kipengele cha tatu uchumi. Kipengele cha nne ni huduma au utumishi kwenye meza ya Mungu, kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ujana huanza mara tu mtu anapohama kutoka kwenye utoto kuanza kuingia utu uzima. Kwa lugha nyingine kijana anaanza pale tu anapovunja ungo au pale tu anapoingia kwenye balehe. Akishaingia kwenye balehe tu pap, tayari anaanza kuhama na mnaanza kumuona kila kitu kinabadilika. Alikuwa hana shida akisimama na mama njiani anamuogesha maji, lakini ghafla akishapevuka tayari hataki tena kuoga, hataki tena kugusa, anataka kufanya kitu mwenyewe. Ai, naweza, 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 naweza kila kitu. Ameanza kuingia kwenye phase nyingine kwenye maisha yake, ameanza kukua, anaanza kubadilika. Na hii hatua inaanza, inategemea. Siku hizi vijana wanabalehe miaka 10, wanavunja ungo miaka 9, miaka 12, miaka 15, wengine wanavunja ungo wakiwa na miaka 7, miaka 8, washangaa msichana tayari ndimu zimeanza kukua kifuani kwake. Kwa nini? Kwa sababu ni reaction inatokea kwenye maisha yake. Kwa hiyo ujana maana yake ni reaction inayotokea kwenye homoni zake. Alafu hiyo reaction inaanza kusababisha baadhi ya vitu kutokea kwenye maisha yake. Na vitu hivyo ni pamoja na jasho kuanza kutoa harufu tofauti na zamani. Alikuwa zamani akitembea hasikii kwa hapa, anakuwa ghafla anaanza kujisikia hiki nini hiki? Ghafla hajielewi, anaanza kushangaa manyonyo. Mwingine mmoja nilitoka kesi, anamuuliza mamake, mbona sauti yangu inabadilika? Au nataka kuumwa kifua? Maana kila akiongea, na mimi hapa si anaangalia kuliko anajiuliza nini hiki? Kwa sababu hajaje kutokea. Na sasa hakuna wa kumfundisha. Anashangaa tu vitu vinabadilika badilika tu, ghafla akiongea tu. Anasema au ni kwa sababu nimetoka kulala. Nasema sasa hili ndio inamtatiza. Kadhalika na watoto wa kike. Nilichukua binti fulani akawa anakaa nyumbani kwangu house girl. Alikuwa hajavunja ungo maskini, amefika nyumbani kwangu akavunja ungo baada ya kama miezi miwili hivi. Sasa siku amevunja ungo, tuko nyumbani, naona mtu sijafanya, sijafanya, sijafanya. Sasa hujafanya nini? Hii ameweka mikono hapa. Damu zinamtoka huko, sasa hajui ni nini kinatokea. Nikamwambia mke wangu amevunja ungo msichana, hebu kaa naye pembeni mwelekeze. Bwana asifiwe.
Amen.
Yote hii ni kwa sababu hivi vitu vinatokea na watu hawajaandaliwa. Sasa ninyi ni wakina mama baadaye, ninyi ni wakina baba. You guys mtakuwa msifuate principles za wazazi wetu. Wazazi wetu hawakutufundisha mambo mengi, tumeyajua kwenye Google, kwenye mitandao ya WhatsApp na sehemu nyinginezo. Usiruhusu hayo mambo yawapate watoto wako wewe. Vinginevyo kizazi hiki tunaendelea sisi kuwa ni wapokea matatizo na kuyatransfer kwa vizazi vyetu, kuyatransfer kwa watoto wetu. Haitakiwi mambo hayo kuwa hivyo, kwa sababu imeendelea kuwa hivyo, si ndio? Mna mambo nyinyi ya hovyo hovyo nitayazungumza, mmeyabeba kutoka kwa wazazi na mnapanga kuyapeleka kwa watoto wenu pia, mba hayafai. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Okay, twende polepole. Ujana huanza mara tu pale ya binti au kijana anapo Vunja sijui sahani au sinia. Lakini hiyo kuvunja ungo sijui kubalehe, vyote hivyo kwenye lugha ya Kiingereza tunatamka neno moja tu, puberty. Neno moja tu. Kwa hiyo wanasema it's a physical change through which a child body matures to an adult capable of sexual reproduction. Bwana asifiwe. Majeshi, majeshi. Yanafanyaje majeshi ya Bwana? Alafu yakipiga akibaki kitu. Majeshi yao ni sisi, I say. Sasa nikupe siri moja. Mama niko nakutana nao Alhamisi. Alhamisi niko na wakina mama. Yaani wamama, Biblia inasema hivyo, wanawake ni jeshi kubwa. Wangapi mtakuja kwa mama? Mje. Na najua mama anaweza kaja kidogo kwa sababu nanyewe watasema yule tufundishe yule. Njoni. Wanaitwa ni jeshi kubwa, lakini cha ajabu jeshi kubwa ndio kila siku jeshi kubwa hilo, jeshi. Maana sikiza, jeshi kubwa sio wengi. Mmoja mwanamke ni nini? Mmoja. Mashushushu wanawake wote duniani ndio wanaoaminika kuliko mashushushu wanaume. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wana historia ya kuangusha wafalme wenye nguvu na uwezo mkuu. The mighty king. Mwanamke mmoja na mlasa chali. Mmoja tu. Let's go to Samson and Delilah. Samson na ujemedari wake wote. Kakaja akamwambia, baby unipende, ungenipenda, ungeniambia. Hakufunguka.
Alifunguka.
Unakuta janaume lina PhD lisomi yani nyumbani linaogopeka kweli kweli. Alafu kabinti darasa la 7 tu kwa sababu kana shape. Kifuani saa 6 akisimama kitingisha jamaa flat chini. Darasa la 7 anaweza kumfilisi mwanaume mwenye PhD.
Amen.
Sasa ndio maana ya kuwa jeshi kubwa. Mmoja ni jeshi. Cha ajabu ndio anaongoza kidogo tu nini? Mwanafunzi aliyepitia kwangu mimi, binti yoyote aliyepitia kwenye darasa langu mimi, huwezi kumliza kizembe. Hiyo ninakuhakikishia wewe kijana wa kiume uliye hapa, huwezi kumvua nguo kizembe aliyepitia kwangu mimi binti. Humvui nguo kirahisi. Yaani hiyo nakuhakikishia. Hata ungekuwa handsome kama nani. Haleluya. Humvui kizembe. Najua mnavana nguo watoto wengi tena makanisani. I know, wala sina haja kusema Roho Mtakatifu rikarabababashandaraboko. Roho asema wako mabinti hapa wametoa mimba. Sihitaji. Sihitaji.
Amen.
I know. I know. Kwenda chuo kikuu cha CBE kama tumefanya mkutano na vijana na dada wakaja na vijana wa kiume. Kwa hiyo fika pale tukaanza, baada yetu tukasali, tukamshukuru Mungu. Amen, amen. Tuanze. Vitu nilivyoongea. Baadaye nikasema haya njooni tuombe. Hey, hakubaki mtu kwenye viti. Mliotoa mimba njooni, kwa hakubaki mtu. Na wameokoka. Wameokoka. Wanafikiri kutoa mimba ni mchezo. Ikinasa rrr, unachomoa. Ikinasa rrr, unachomoa. Kila hisi hivyo eh. Kamuulizeni Kaini kilichompata baada ya kumtoa, kumchomoa Habili. Mungu alimwambia nini? Alimwambia nini Mungu? Sasa hebu fikiria umechomoa 10. Ziko damu ngapi zinalia kisasi juu yako? Umeshasoma Ufunuo 6. Mitume wote waliouawa, Yohana anasema kisha nikaona roho zao chini ya madhabahu zinalia nini? Hamtaki kusema kisasi. Hata lini e Bwana uketie mahali pa juu utailipa damu yetu ya thamani iliyomwagwa bila hatia duniani? Sasa imagine abortion ambazo umefanya. Mpango wa ngapi ngapi umeshiriki wewe kijana wa kiume ukatoa hela hiyo mimba, unajua sasa hivi pastor akijua itakuwa noma, chukua ile kachomoa. Okay. Haleluya. Bwana asifiwe. Okay. Naomba nikimbie kidogo kwa sababu ya wakati, alafu inabidi ni monitor muda kwa sababu nisipozingatia muda hapa nitakuwa na bonge la mswahili. Sasa hivi ni saa 11:07, nikitumia dakika 20 20, maana 20 1 2 3 4 5 120 100. Itakuwa ni saa 1 na dakika. Basi naomba tuanze sasa. Kwa hiyo nimesema mada jadiliwa ambayo mmekuja mmechelewa. Kipengele cha kwanza tukijadili ni ujana maji ya moto, kipengele cha pili ni useja na upweke, kipengele cha tatu ni urafiki na uchumba, kipengele cha nne ni mahusiano ya kingono, maana yake sexual relationship, alafu kipengele cha tano ni maisha ya ndoa. Kwa Kwa hiyo nikasema sidhani kama nitamaliza vyote hivi. Mungu akitujalia basi tutaendelea namna hiyo. Tuanze na ujana maji ya moto. Andika juu ujana maji ya moto kwanza. Vijana wengi katika umri wa makuzi, kuanzia pale anapovunja ungo au anapobalee kuelekea utu uzima, wanakuwa na changamoto nyingi sana kwenye maisha yao, nyingi. Na nimekipa kipengele hiki mimi ujana maji ya moto kwa sababu moja ya msingi. Unaona maji unapoyabandika jikoni, waga hayaanzi kuchemka tu, ukibandika tu pap yanaanza yanaanza pole pole, vuguvugu, yanakuja moto, baadaye yanaanza kuja, baadaye yanaanza kuchemka. Sasa yale maji yanapochemka yale, yani hata yangechemkaje hayawezi kuzidi nyuzi 100. Maji yatachemka tu, yakifikia pale level ya mwisho ya kuchemka yanaanza kutoa povu. Bwana asifiwe. Alafu ukiyaipua baada ya kuyachemsha namna ile, ukayaweka chini, kwa sababu tu yametoka jikoni, hayawezi hapo hapo vup kuwa nyuzi 0. Yanakwenda pole pole, kama yalivyoanza kuchemka ndivyo yanaenda yakipoa. Kwa hiyo ukiwa na thermometer unapima, utagundua yalikuwa nyuzi 100, yanaanza kushuka 98, mara 90, mara 80, mara 70, mara 50, 40 mpaka 0. Kadhalika na maisha ya kijana. Nikayagawa namna hii, nikasema anapoanza anaanza umri mdogo mpaka anafikia kilele cha ujana. Akifika hapa kwenye ujana, hapa sasa juu, kijana huwezi kumgusa. Kijana yoyote ambaye ndio yuko kwenye ile hot age ndio anapevuka. Yaani maana yake akikaa bila nguo chumbani, kama ni mtoto wa kike, akijitazama anasema yes, mwanamke ndio mimi, mimi ndio mimi, hakuna wa kunipata mimi. Kwani uongo? Eti niambieni kweli kabisa. Sioga mna vioo vikubwa, wengi wenu mkisha binti akishafunja tu ungo, cha kwanza anataka dressing table iwe na kioo kikubwa ambacho atakaa pale anajiangalia muda wote aone jinsi alivyo mzuri. Sasa kipindi hiki ndiyo kipindi ambacho kina tabu mno. Kwa nini kina tabu mno? Kwa sababu tamaa inaanza kujengeka, tamaa ambayo hakuwa nayo mara ya kwanza, tamaa ambayo haikuwepo kabisa hapo awali, inaanza kuchepuka ndani yake. Kwa upande wa vijana wa kiume, mkifuatilia sana mtagundua vijana wa kiume wengi wanapopevuka, kitu cha kwanza ambacho wengi huwa na tamaa nacho ni kutaka kujenga mwili. Vijana wa kiume, uongo kweli? Unajisikia kabisa kwamba unahitaji na wewe uwe ukitembea unakuta hata nyama hana, vimifupa tu, lakini kitu ambacho uongo kweli? Vijana jibuni basi. Kweli. Sasa mimi si nimepita huko. Mimi mwaka wangu wa 38 sasa hivi. Huu mwaka wangu wa 38. Kisha nafikiri mwezi wa 8 tarehe 1 tulikuwa na birthday yangu, nafikisha miaka 38. Lakini nikisimama naonekana kama miaka 22. Uongo kweli? Kwa hiyo niwapeni siri ya mafanikio. Fuatana na mimi. Mtanielewa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Okay. Kwa hiyo nimesema ujana maji ya moto kwa nini? Kwa sababu maji yanapokuwa kwenye level ya nyuzi 100 hauwezi kuyatia kidole kupima haya maji ni ya moto au sio ya moto. Huwezi. Kwa sababu kwanza yanafuka moshi. Wewe mwenyewe unataka kujua kama ni ya moto si ya moto, utaogopa kutia kidole chako kwa sababu ni ya moto. Ndivyo na kijana alivyo. Vijana wengi wanapopevuka, huwezi kumgusa, huwezi kumfundisha, huwezi kumwambia kitu kwa sababu kila kitu anajua yeye. Kuhusu kufanya mapenzi anajua yeye. Yaani kijana ana uwezo kumfundisha baba yake jinsi ya kufanya mapenzi. Akati toka mzaa. Anajiona yeye ndio smart kwa mimi najua. Yaani mimi niko smart najua, unajua ukitaka ufanye hapa kaa hivi, ukitaka hapa, anajua kila kitu yeye. Na ukifanya makosa mzazi kumapproach huyu kijana, umempoteza for good. Nimeona wazazi wakigombana na watoto wao. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wa kike anapoanza kupevuka, vile vipindi vya kwanza vya mwanzoni anatakiwa awe karibu na mama yake. Mtoto wa kike sio rafiki wa mama siku zote. Katika mabinti 100 ni mabinti wawili au watatu tu ambao ni mashoga wa mama zao. Na katika watoto wa kiume 100 ni watoto wa kiume wawili au watatu mpaka watano wanaanza kuwa na urafiki na babake. Nasema uongo? Sababu ni moja. Wababa wengi hawawapendi watoto wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu baba kila akisimama mbele ya mtoto wake wa kiume hivi anaiona tabia yake ndani ya mwanae. Anaiona kabisa inakomaa kabisa. Vile alivyokuwa yeye, anaona mwanae anavyokuwa. Kwa hataki kumuona. Wewe, nikwambia acha mchezo. Acha.
Sababu anavuta sigara, anashangaa tu automatically kijana yeye anaokota vijiti mdomoni na anashika kama sigara. Na anakumbuka ndivyo yeye alikuwa mwanzoni mpaka afikia level kuvuta sigara. Sasa hamna mzazi anataka mwanae apitie njia aliyopita yeye ya kiovu. Hakuna. Kwa hiyo ugomvi unatokea kati ya mtoto wa kiume na babake, kadhalika na mama. Kama mama alikuwa nyatu nyatu enzi za usichana wake, binti yake anapochipuka kuanza kukua, anaziona tabia zake zote ndani ya binti yake. Ugomvi unatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndio maana mama unakuta anamchukia binti yake na baba unakuta anamchukia mtoto wake wa kiume. Sababu ni hiyo. Kwa hiyo mtoto wa kiume anapata refuge kwa baba yake. I mean, mtoto wa kiume anapata refuge kwa mama yake, kama ilivyokuwa Yakobo na mama yake. Mnakumbuka hiyo story kwenye Biblia. Na mtoto wa kike vile vile anapata refuge kwa nani? Kwa baba yake. Sasa urafiki huu kati ya mtoto wa kike na baba yake na mtoto wa kiume na mama yake una muda, una vipindi. Kama mama asipokuwa makini kumnyakua binti yake mapema sana kuanza kuvunja ungo, baba anaweza kala mtoto. Halo. Naomba mnisikize vizuri. Hii ni wakina mama. Mmesikia scenario nyingi sana za wakina baba wanakula mabinti zao. Sana. Ni kwa sababu maarifa hawana. Mmesikia scenario nyingi sana za watoto wa kiume wakitembea na mama zao. Ni kwa sababu ya maarifa hamna. Yaani mama akijisahau tu na mtoto wake wa kiume akijisahau naye akazidisha mapenzi, mambo mawili hutokea. Jambo la kwanza, atamfanya huyo mtoto wa kiume kuwa shoga. Jambo la pili, anaweza katembea naye kabisa na kufanya naye mapenzi, na penzi likawa na nguvu kuliko kifo kati ya mama na mtoto wake, kadhalika kati ya baba na binti yake. Kwa hiyo sio sifa kabisa kuona umepata mchumba mtoto wa kiume alafu mtoto la mama, sio sifa. Binti, nisikilize nyinyi wasichana. Unaweza kupata kijana anataka kukuoa, lakini kila mkiongea inabidi niongee na mama. Ngoja nikamuulize mama. Mwambie mama. Mama. Mtoto wa kiume akishafikia umri wa miaka 30, kila kitu mama, mama, mama. Binti, you need to be very careful. Very careful. Mimi nawaambieni ukweli, mtakuja kunikumbuka one day. Kwa sababu kijana kama baba alijisahau kumnyakua kijana kwa mama yake, atamharibu. Atamharibu. Ndiyo maana mko wa dada ambao mna akili za kijinga kabisa, ambao mnaamini kwamba mimi naweza nikazaa afu nikalea mtoto mwenyewe. Acheni hizo mambo. Haikuna kitu namna hiyo. Mtoto yeyote aliyelelewa akakosa mapenzi ya baba yake, kuna kitu anakimisi kwenye maisha yake. Ndiyo maana makanisani tunawahimiza wachungaji wa play role za ubaba kwenye maisha ya mabinti ambao hawana baba zao. Na mama wachungaji wa play role za umama kwenye maisha ya vijana wa kiume ambao hawana mama zao. Unakuta mume aliachiwa mtoto wa kiume mbakae na baba yake. Kwa hiyo yule kijana hajuagi love ya mama ikoje. Binti anapokuwa role model wake ni baba yake. Kijana wa kiume anapokuwa role model wake ni mama yake. Anajifunza sifa na tabia za mwanamke atakayemuoa ndani ya mama yake. Kwa hiyo unaweza kanielewa sasa kwamba kama anamtazama mama yake kwa lengo la kuja kumpata mwanamke wa maisha yake, ni rahisi wao kufall in love. Mmenikodolea macho mawili, mnanielewa au mnaona jamaa na kichani? Bwana asifiwe. Hallelujah. So it is very important kwenye hiyo part. Naomba nikimbie kidogo. Mambo gani? Okay, inategemea sana kutamani kujenga mwili. Nimezungumzia hicho kipengele na nikasema vijana wengi huko wajuaji na kadhalika, kwa sababu kipindi hiki ni very hot, na hiki kipindi kinaanza pale anapovunja ungo au kubalee mpaka miaka 45. Ujana una fezi ngapi? Una fezi ngapi? Fezi ya kwanza ni hii ya balee hii na kuvunja ungo hapa, unakuwa na huruka huruka, lakini ukipata kiongozi mzuri akakucontrol akakumonitor ukajituliza, hii balee na hizi vurugu mechi hizi huwa inarudi mara ya pili. Hamjaonaga wewe zero kuta mzee jitu zima kabisa, lakini na mambo ya kivulana vulana, lina miaka 40 na ngapi, lakini yeah, you know my friend, maniga, yeah. Hamjayaona? Wako wengi. Ni second ya pili ile balee waga inarudi, na ikirudi inakuwa na nguvu mno.
Kadhalika kwa wakina mama, hamjaona nyinyi mama mtu mzima na miaka 40, miaka 50, lakini anahangaika na vivulana vidogo, anavitaka. Hey, baby, anataka naye aitwe baby. Ni mke wa mtu kaolewa, lakini yuko umri mkubwa, lakini kiu yake na hamasa yake anataka vijana ndimu. Serengeti boys, akikuona unatembea, hey, we handsome, unamshika, hey, mama mshikamoo. Unaona? Lakini ni ile verse, ile version inakujaga mara ya pili, na ikija mara ya pili, oh, unaweza kudhalilika. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Okay. Sasa usipokuwa na maarifa sahihi, kujua na kutambua uko kwenye kipindi gani na majira gani, wapi unaenda, wapi umetoka, utapotea njia. Nikimbie. Kwa hiyo machaguzi muhimu ya maisha ya kesho hupangwa kuanzia kwenye kipindi hiki. Plani zote, mipango yote, usome kozi gani sekondari inapangwa hapa. Nimeona vijana wengi wakipotea kimaisha, wakipotea completely kwa sababu kipindi hiki wamekipuuza, wakichezea. Hiki kipindi hiki ndio kuna kuwa na maujinga ujinga mengi. Unaona vijana wanaenda shule, anakuta kabisa yeye anaimudu masomo ya arts anayaweza, masomo ya accounts anayaweza, lakini hataki kuyasoma hayo, eti kwa sababu kuna wanawake wengi wanasoma hayo masomo. Anasema mimi kwa sababu ni mwanaume nataka nisome science. Kwa anaamua kuchukua masomo ya science, anayasoma mpaka form 4, anafeli, anapata sifuri. Wakati alikuwa na akili nzuri ya kufaulu masomo ya arts, alikuwa na akili nzuri ya kufaulu masomo ya bookkeeping. Aenda kwenye science, hakuna malaboratory, hakuna vitendea kazi, hakuna vifaa vya kufundishia masomo ya science. Anaangalia, mimi nataka kusoma science. Mitihani ikija, boom, ana zero. Lakini ukimcheki ni kijana competent. Machaguzi ya kijinga kijinga yanafanyika kwenye kipindi hiki. Anaamua tu, mimi bwana, mimi sipendi labda na ka boyfriend. Tumsikie mathalan mtoto wa kike. Ana boyfriend, alafu huyo boyfriend anasoma kombi ya arts. Alafu anasema tamnyoosha. Nabadilisha kombi. Nabadilisha combination, nataka nichukue nisome biology, sijui nisome na PCB, sijui nisome na nini, nimkomeshe. Alafu mimi tena kwenye siende kwenye darasa lako. Kwa anabadilisha combination kwa sababu ya boyfriend. Unaona ujinga huu? Kwa hiyo anaamua kuitupa future yake just because of a foolish boy. Kwa maisha yake yote yanakuwa vurugu mechi just because of mwanaume. Msiwache watoto wenu kupitia hizi manengalakata. Msiwache kabisa. Hakikisheni mnawapanga watoto vizuri mapema. Kizao wanao, mimi watoto wangu na watoto watatu sasa hivi. Mmoja yuko darasa la 4 sasa hivi ni miaka 10, anafikia miaka 10 mwezi unaofuatia. Mwingine miaka 3, mwingine mwaka mmoja. Wanangu wote wako wadogo. Tokea wakati tumboni mwa mama yao, ninaongea nao. Watoto wanasikia. Kama watoto kabla hajazaliwa yuko tumboni, ukiwa unamtukana mama yake, mshenzi wewe, mbwa wewe, paka wewe, akizaliwa mtoto neno la kwanza kujua ni mbwa, kwa sababu baba alizoea kumuita mama. Basi kwa taarifa yako, wanasikia kila kitu tokea wakiwa tumboni. Na tape recorder yao inakuwa na uwezo wa kurekodi mambo mengi kichwani akiwa bado tumboni. Kwa mimi mwanangu naanza kuongea nao tumboni. He. Mwanangu mimi nimeanza kumtafutia nyimbo, nairudia kila siku ikifika saa 2 na papasa tumbo la mamake. Uko chini ya mwamba, mwamba juu yako, Yesu kakuficha, uko chini ya mwamba, yuko tumboni. Ule muda ukishafika tu saa 2 tu anaweka mikono pale, tu mna vingumi vimekaa viwili. Anangoja vipapasu na wimbo uanze. Nipo sipo, lazima vingumi vinakaa hapa. Yaani ikifika saa 2 anahesabu, anajua kwamba 1 2 3 4 5. Ikishafika baada ya muda fulani tap. Ule muda ukifika, yani hachelewi hata dakika moja. Ananiambia tu ikishafika sasa saa 2 muda wa taarifa habari umeshafika, ananiambia hani mke wangu anataka njoo njoo njoo, angalia angalia, anafungua tu, angalia angalia, 1 2 tu, vingumi vimekuja tu. Anajua alipozaliwa huyu mtoto, yani hata angekuwa anafanya nini mahali gani, mimi nikianza kumtu niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, anaacha kile anachokifanya anifuate. Anasema na mimi karibu. Anaujua wimbo. Akili inamwambia kuna mahali umeusikia huu wimbo.
Umeusikia, unaujua huu wimbo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hivi anauimba yeye mwenyewe anaujua. Nani kamfundisha? I don't know. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jengeni huu msingi kwa watoto kia wakiwa wadogo. Nyinyi ndio parents mnaokuja kesho. Tusifuate steps za wazazi wetu, wametupoteza kwenye mambo mengi. Wafundishe watoto wako, sawa? Wangapi mna watoto hapa tayari? Meshazaa. Fundisha hao watoto, usijali kama wewe unatakuwa unaongea na yeye. Wewe endelea, usimjali. Unaongea naye, unasikia mwanangu? Hiki hivi, yani anasema wewe endelea kuongea naye. Useme kwa sababu anafanya hivi anisikilizi. No, endelea kuongea. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, unanisikia Adamu? Unanisikia Adamu akikuja mtu maana yake akili yake iko kwako na matendo anayofanya ni mengine. Kwa sababu ni mtoto. Hawezi kucontrol vyote viwili kwa wakati mmoja. Bwana asifiwe. Pandeni mbegu njema ndani yenu, mtaona matunda baadaye. Mungu atapewa sifa.
Amen.
Haleluya. Ni udumu uliopo kwenye malezi, malezi, ule ugumu ambao kwenye malezi na maongozi ya vijana ndio hasa unaochangia vijana hawa kuwakimbia wazazi na kuwachukia kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu sio wazazi wote wana ile patience kumshika huyu kijana kwenye kipindi hiki anapopevuka.
Amen.
Kwa kwenye kipindi ambacho kijana ni ujana ni maji ya moto, hashikiki. Believe me, hamna kipindi kigumu kumzingatia, kumuongoza kijana kama hapa. Hey, hawashikiki. Tena bora sisi kwetu kwa Afrika tunachapana fimbo. Ulaya. Nimekwenda Marekani kwa mwaka 2014. Nilipofika rafiki yangu alinipokea nyumbani kwake. Nimefika nyumbani, dogo anatoka na vitabu vyake. Mommy, I need to start right now. I'm like, okay honey, you just go ahead. Go just right ahead. Dakika mbili huyu dada na mume wake wakaanza kukoruzana maneno. Hey, no, no, but I told you no. I didn't say that. You have to do this, do that. No, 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 no. Hey. Mtoto kachukua simu. 911. Hello? Okay, so what is your emergency? My dad and my mom, they're fighting here and I cannot start. So I need you to come and pick them up. What? Kapiga simu polisi mtoto. Hazikupata omba, kawapa na address, tuko mtaa 10 na ngapi, 10 na ngapi, juu kuna zitu nyumba ziko kimitaa. Unampa mtu namba ya mtaa anafika mpaka mlangoni kwako. Hazikupita dakika 10 nasikia naona gari ya polisi imesimama nje na beacon zinawaka. Wakashuka askari wawili mlangoni nda nda nda. He? Najiuliza kuna nini? Kumbe wazazi wanaelewa. I told you she's going to call the police. Now look at this. Look at what happened. Polisi wakaingia mle, hey, wanamfuata mtoto. So, hey, now what happened? I just seated over there and my dad and mom, they started fighting and I... Polisi wakaja hapa, sio sawa, you and your wife, we need to take you to the station. Wakagongwa pingu mkono huku na huku ndani ya gari. Mpaka kituoni. Mtoto anasoma. Kwa mimi nikabaki naye ndani. Kako mezani. Halo, wako serious. Yaani mtu yuko serious. Mimi nikaogopa, nikasema ngoja nitulie hapa, nisije kapigwa na ya kwangu. Kwa hiyo yani mimi nikaacha kuangalia TV, nikaacha kufanya shughuli, namwangalia mtoto na nikamuuliza sasa, nikamwambia Tommy, now how are you going to get your parents out of the police? Akasema I'll call when I'm done, Robert. You just leave me alone. Nikamwambia okay sir, okay, okay. Nikatulia pembeni. Amesoma mtoto kwa muda wa lisali moja dakika labda ya 5, kamaliza homework zake zote, kafunga madaftari, akaenda kwenye simu nda 911. Anapiga simu. Yeah? Yeah, I called earlier and I spoke to Officer so-and-so and they came here and took my dad and my mom. They are at the police station, so now I'm done with my studies. I want you to bring them back home. Okay, okay. Pa, pa, pa. Wazazi wakarudishwa nyumbani. Mnaweza mkaona haya maisha. Sasa pata picha huyu kijana anapoanza kubalee sasa. Wacha mchezo. Huingii chumbani kwake bila kugonga hodi. Anakurudisha. Wewe si babake, wewe si mamake. Gonga hodi. Nakwambia hakuna watu wagumu kulea wakiwa kwenye balee kama wazungu. Hakuna watu wagumu kama hao. Wanasumbua. Eti ukienda mlangoni, eti kuchi umeingia ndani kwa sababu ni mamake. Mommy, get out. You should knock. Knock the door. Get out. Na anatoka mama. Anatoka nje anafunga mlango mpaka afa anagonga. Ding ding ding. May I come in? Hivi hivi mnafikiri nafanya mzaha eh? Sikia. Ninyi kwenye somo la uraia hapa Dar es Salaam Tanzania mnafundishwa bendera ya Tanzania na rangi ngapi, si ndio? Somo la uraia.
Bendera ya Tanzania ina rangi kuu sijui nne, sijui njano ni nini, sijui makijani uoto asili, sijui nyeusi ni raia wake. Ndio ujinga wanaotufundisha kwenye civics. Somo la uraia Marekani wanafundishwa sheria za nchi. Kwa hiyo dogo mpaka anamaliza darasa la 7 anaziimba sheria na haki zake kichwani. Hahitaji mwanasheria, anajua. Anakwambia no, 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 in the constitution chapter ngapi, ibara ya ngapi inasema hivi na hivi na hivi. Lakini ibara, sio mwanasheria huyo, ni mtoto amemaliza shule ya msingi. Mimi nilikwenda Marekani kwa ajili ya kujifunza mitaala ya wenzetu, namna ambavyo wanawafundisha wanafunzi, namna ambavyo wanawapanga wanafunzi madarasani. Yaani nilishangazwa na mambo mengi. Nikasema Mungu wangu, ndio maana sisi tunaitwa dunia ya tatu. Kwa kweli tuko dunia ya tatu. Yaani kwa msingi ule bado tuko gizani, yaani tuko tunaota ndoto bado. Sisi kwenye somo la uraia wanatufundisha mambo ya bendera. Sasa viongozi wabovu tunaowaona leo hii ni matokeo ya malezi mabovu pia kutoka kwa wazazi wao. Kwa sababu sikiliza, production yoyote ambayo mimi naitoa kama sio cream, kama sio njema kwa lugha yoyote ile, hamna namna hii production itakuwa na reflection tofauti. Ndio maana sisi ni kopi ya wazazi wetu. Tunaweza tusifanane nao baadhi ya vitu kadha wa kadha, lakini mambo yetu, tabia yetu, mienendo yetu, mfumo wa maisha yetu kama wao. Yaani unajikuta vile baba na mama walivyo, kama wameishi kwenye kijumba cha udongo, na wewe pia ukishakuwa wanatafuta kijumba cha udongo cha kukaa. Ukiambiwa ni bana, tafuta kajimji ukae ujenge. Wanatafuta nyumba ya udongo kama ya wazazi, anajenga ile cha kwake. Nimeenda Dodoma kwenda kuangalia watumishi wako kule, yaani mpaka nikaumia roho. Mchungaji anaingia kanisani kuomba yebo yebo. Kapiga jumba juu fresh, kaulamba, kachomekea chini na yebo yebo. Yaani roho iliniuma. Niliacha pea yangu ya kiatu nilinunua mimi karibu 180,000. Nilivua ile kiatu nikampa yule mchungaji. Nikamwambia hebu jaribu hiki kiatu. Akatia mguu kama nimempima. Kiliniuma. Nikamwambia baba nakubali kitu kiatu. Kivae. Jumapili mzee akaibuka. Sasa mchungaji ile ameshona ana suruali ya bwanga. Yaani amevaa zinga la bwanga, ndio sijui ndio la kutokea lile la kwake. Hili nikasema Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna shida sana ndani ya makanisa yetu eh? Sasa mimi na walaumu wa kina mama. Hebu mtu mmoja awaambie watoto waache mchezo. Au watu wanacheza uwanjani huko eh? Ah, okay. Nifikia tunacheza hapa. Na wakulaumiwa na wakina mama. Na nitaongea nao mimi Jumamosi. Nitaongea nao. Yaani na Alhamisi. Vile mchungaji alivyo, vile mchungaji anavyotoka, akija na nguo haijapigwa pasi, akija na shati amevaa shingo, yaani mkankona, yani wakulaumiwa ni mke wake. Sio mtu mwingine. Sababu mchungaji hana kioo kingine zaidi ya mkewe. Mke ndio kioo. Wanawake ndio mnaojua rangi. Wanawake ndio mnaojua suruali gani inaendana na shati gani. Wanawake ndio mnajua. Wanaume si hatujui. Kwa hiyo ukiona mchungaji au kiongozi yote wa huduma wapi anachanganya rangi, anavaa shati rangi fulani, suruali kachumbali, hiki kachumbali, tai kachumbali, tatizo ni mke wake. Kama tatizo sio mkewe, basi huyu mchungaji ni kiburi kwa mke wake, hamsikilizi. Changamoto kwa sababu umemuoa wa nini? Okay. Hivi mnafahamu Mungu hakuwahi kumpa Adamu mke? Wangapi mnakubali na hilo? Mungu hakumpa Adamu mke. Na mentality hiyo ya kwamba Mungu alimpa Adamu mke ndiyo inayosababisha leo hii ni vigumu mtoto wa kike na kijana wa kiume kuwa marafiki. Kwa sababu gani? Wanachowaza wao, mwanamke kila kimchekea tu, hey, anajua ananitaka huyu. Ananitaka huyu kimapenzi. Huu ni wazimu. Ni wazimu kabisa. Sio kila mwanamke analiwa. Sio kila ndege analiwa huko angani. Mnanielewa wapenzi? Hata kuwe na njaa vipi, watu huwa hawawindi kunguru wale. Kwani kunguru sio ndege? Mbona hawawindi wakala? Sababu kunguru haliwi. Sio kila ndege na kukamwona kisu shingoni. Mtaumia nyinyi vijana wa kiume, mnaharibu future zenu kwa sababu ya huo ujinga.
Si kila mwanamke anafaa kuwa mke wako, wala sio kila mwanaume, hata angekuwa handsome kama nini, tupa huko. Kama haja qualify viwango vyako, kanyaga kwambie leave me alone brother. Hata kama angekuwa mrembo mzuri namna gani, fukuzia mbali. Wengine wenu Mungu anawazuia msiingie kwenye ndoa kwa sababu package ya mayai yaliyoko tumboni. Sasa hata kuna Osama humu duniani anataka uyableed yotoe yote, yote yatoke. Yakishaisha yale, husband atakuja tu faster.